Na masala ya dalali tulizungumza katika darasa lililopita, al-qumsar au dalali vile vile, yote ine katika Kiarabu iko sawa. Je, inaruhusika au haruhusiki? Inaruhusika kwa masharti gani? Sharti kama unaweza kumweka dalali kwamba niuzie kiwanja changu, nitakulipa kila mwezi kiasi fulani mpaka uuze, au mali yangu. Hiyo moja. Ya pili, unaweza kumweka dalali kwa njia kwamba ukiuza nitakupa kiasi fulani, mfano kiwanja au nyumba au chochote kile, nguo chochote, kwamba ukiuza nitakupa kiasi fulani. Na vile vile akakubaliana na mnunuzi vile vile kwamba na mie nikikupatia kitu unachokitaka, mfano mtu anataka kitu kiwanja, nitakupatia kiwanja wapi? Mwera, Mbweni, Chukwani, Pemba, Unguja, nikupatia, nitakupa kiasi fulani. Akachukua dalali huku na huku, inakubalika. Sawa. Mnaweza kukubaliana na dalali kwamba mimi kiwanja changu milioni 10 nauza, ukipata zaidi milioni 1, milioni 2 yako wewe, inakubalika. Unaweza, huruhusiwi dalali kufanya ghishi aina yote. Mfano kiwanja kinauzwa milioni 10, akamwendea na thamani yake milioni 10, akamwendea mnunuzi akamuuzia milioni 20, kwa sababu mnunuzi hajui thamani ya kiwanja pale pale. Hii ni ghishi, hii ni ghishi, anamghushi, anamuuzia kiwanja au nyumba bei maradufu, sio bei yake. Lakini hata akiongeza asilimia 10, asilimia 20, si haina neno, ambayo inatofautiana bei katika soko. Kiwanja kile kile mwingine anaweza kuuza milioni 10, mwingine akauza milioni 12, mwingine 13, yani tofautiana kidogo, lakini haiwezekani mara mbili au mara tatu. Sawa. Au yule anayeuza hajui thamani, yeye kafikiria kiwanja chake milioni 10, kumbe kiwanja chake na thamani ya milioni 20. Dalali akamjia kama imeuza kwa milioni 20, anaweza kukataa kwamba haiwezekani, mimi siuzi tena, haiwezekani kiwanja milioni 20. Akufuatilia fuatilia akaona kumbe kiwanja kile kwa sehemu ile ni inafika milioni 20 au zaidi. Kwa hiyo akavunja mkataba, akasema haiwezekani, mimi siuzi tena, wala siwezi kukupa hiyo. Sawa. Kwa dalali nakubalika kwa masharti niliyotaja. La kwanza, aidha unamlipa kwa mwezi au unamlipa kwa makubaliano, ukiuza kiasi fulani nitakupa kiasi fulani, au mnakubaliana kwamba mali yangu hii 10, basi ukipata moja milioni 1 2 yako wewe, au ukiniuzia milioni 10 mimi nitakupa milioni 1, asilimia 10 au asilimia 20 au asilimia ngapi, sawa. Na vile vile dalali kwa yule ambaye anakwenda kumuuzia, za kubaliana, mimi nitakutafutia kiwanja mwewe unataka, nitakwenda nitafuta bei gani utanilipa, akachukua huku na huku, haina neno. Hairuhusiwi kufanya ghishi aina yote, kughushi ikawa thamani maradufu au mara mbili mara tatu yake, ikawa mmoja katika hawa wawili, mnunuzi au anauziwa, anadhulumika. Mnunuzi akapewa bei kubwa sana au anauza akapewa bei chini sana, hii haikubaliki. Au hadaa nyingine aina nyingine yote, kwa kuna ukweli ndani yake. Kwa dalala kumsaran au dalali inakubalika. Na huko mlango tumesoma alikuwa fikiri hujaja shafahamu katika babul qardh. Babu qardh ni kukopeshana, na qardh ilikusudiwa hapa kukopeshana bila faida yoyote. Kuna mtu kumkopesha pesa kwa faida. Kwa faida vipi? Kwamba anafanya biashara, mnagawana faida, na sio namkopesha pesa unamwambia nipe asilimia fulani, hii haramu. Sawa, ukipata faida usipate faida haramu. Na unakopesha pesa kwamba anafanya biashara, tutagawana faida, na unamkopesha hutaki faida yoyote. Faida yako iko wapi? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mlango huu wa kukopesha bila faida ambayo imekuja katika Qur'an, tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum. Ikiwa Allah mtamkopesha mkopesho uliokuwa mzuri, basi atakuzidishieni maradufu, yani hapa duniani, kesho akhira, na vile vile atakusameheni dhambi zenu, kwa maana mkitoa sadaka na kuwasaidia watu wengine. Na vile vile unaweza kukopesha mtu shamba, sawa, ana shida, unamkopesha, umkodishi wala umuuzii. Bwana, una shida na watu wako, tatizo watu wako, haya, ili shamba langu eka 10, nenda kalime msimu wote, nenda kachukua unachokipata kama shokishoki au kama chungwa au aini au matikiti, nenda kalime, vuna, nenda pesa kachukue, chukua wewe mwenyewe, kasaidia watu wako na ile yako. Unaweza kumkopesha.
Unaweza kumkopesha mtu vile vile mifugo yako, ana shida yeye mfugaji, pengine kapata matatizo, mifugo yake imeharibika au imepata wadudu, imekufa au imepotea au chochote. Kaambia sawa, mimi nakupa ng'ombe wangu 10, kaa nao, faidika na maziwa yake, ndio nakopesha, tumia mpaka baada ya miezi 6, mwaka, rejeshie mwenyewe ng'ombe wangu. Lakini ikiwa tazaliwa ng'ombe si wako, wewe umekopeshwa, ukasema kazaliwa tofauti kwenye mazao, mazao yanakuja ni yako wewe. Au unamkopesha mtu pesa ka cash, chukua hizi kafanyia mambo yako, baada ya wiki, wiki mbili, mwaka, utarejeshea. Lakini sasa kuna watu wengine ukakopesha siku kulipa ndio toka balaa, bora tonge mgeia. Ndio tatizo kwa uaminifu kwa hamna. Mtaanza hapa kugombana, mvunje udugu, mvunje uhusiano. Na sasa hivi imekuwa watu wengi kwa hivyo, imekuwa kama baadhi ya watu wa ahli kitab, kuna baadhi ya ta'amanuhum bidinarin yuaddihi ilaik wa minhum in ta'amanuhu
بقنطار
yuaddihi ilaik.
لا يؤديه إلا ما دمت عليه قائما.
Na wengine ukimpa ile dirham tu au dinari moja tu, wengine ukiwapa chungu cha mali katika kitabu qintari yuaddihi ilaik, chungu cha mali, mali nyingi sana, yuaddihi ilaik. Akiwa minhum in ta'amanuhu bidinari, ukiwapa dinari moja tu hakubla yuaddihi ilaik, hakulipi hata ma dumta illa ma dumta lai qaima, mpaka umsimamie kweli kweli, simu asubuhi na jioni, mchana, nenda rudi, ugomvi, maneno, matusi, pengine mpigane ndo atoe, na pengine mwingine atoe kabisa.
إلا ما دمت.
Sasa inakuwa tatizo sana. Kwa hiyo kabla kumkopesha mtu, kwanza muhimu sana umtizame mtu yule aina gani, mwaminifu si mwaminifu, mkweli si mkweli, akili akikopeshwa analipa halipi, au mtakuja kugombana. Au ukiona mtu wenyewe matatizo kwa unamgea, bora mgee moja kwa moja. Au unatia nia kwamba akinilipa tena akanilipa, kama hajanilipa basi unampa kwa sababu kwa shida yake, lakini ushamjua sio mkorofi. Kwa watu wengine anakuwa anamkopesha, anajua tena sije tena huyu, lakini anajua mimi hanilipi. Kwa hiyo mlango wa kukopeshwa, na imekuja katika hadithi mbalimbali kwamba kumkopesha mtu, na kwa mara nyingine katika lailat usriya biha ala babil janna maktuba sadaka bi'ashri amthaliha. Katika anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake Isra, anasema alipofika katika mlango wa pepo, akasema imeonekana, imeandikwa katika hadithi ambayo ipo katika Ibn Majah kwamba sadaka mtu alipo kwa mara 10 yake, wal qard bi mathabati 10, kwamba kopeshwa inazidi zaidi mara 10, yani zaidi ya sadaka. Faqultu, Mtume akasema ya Jibril, Jibril, ma balu qardhi afdal min sadaqa, anasema ilivikuwaje kwamba kukopeshwa ni bora zaidi au kukopesha bora zaidi kuliko kutoa sadaka. Jibril kama li anna as-sa'il yas'al wa indahu wal mustaqrid la yastaqrid illa min haja, anasema yule anaomba, pengine anaomba na anacho. Kuna watu wanaomba wengine wanacho na si anaomba, walakini anasema wal muqtarid la yastaqrid wal mustaqrid la yastaqrid illa min haja, na anayetaka mkopo hataki mkopo isipokuwa ana matatizo, ana haja na kitu, ana matatizo yake, kwa hiyo anakuja kwa pamoja. Na man nafasa an mu'min qurbata min qurbati dunya nafasa Allahu anhu qurbata min qurbi, na yote ambaye atamuondoshea muumini matatizo katika matatizo ya dunia, Allah subhanahu wa ta'ala atamuepusha na matatizo katika matatizo ya kiyama, sio hapo tu, na vile vile duniani. Mtu yoyote yule, mtu yoyote ambaye atamsaidia mwenzake, Allah subhanahu atamlipa hapa duniani na kesho akhira, ikiwa ni mu'min. Ikiwa alikuwa sio mu'min, basi Allah subhanahu wa ta'ala sio dhalim, ni mwadilifu, lakini kwa sababu hajamuamini Allah, lakini kasaidia, Anamlipa hapa duniani, atakuwa na maisha mazuri, hapati mabalaa, hapati magonjwa makubwa, mambo yake yanakuwa rahisi. Lakini akifa madhali hajamuamini Allah, kwa sababu huwezi kwa Allah akakulipa ambaye hujamuamini, na kwa sababu Allah vile vile mwadilifu atamlipa hapa hapa. Kwa wale ambao sio waamini, ambao wanaweka maskuli za mayatima, wanasaidia mayatima, wanasaidia wagonjwa, Allah hapa anaepusha mambo mengi sana na anawapa maisha mazuri. Zuyina lilladhina kafaru hayati dunya, wala wakufuru vile vile wamepambiwa maisha dunia, hasa hasa izidi wakiwa wanasaidia wenzao, lakini wakifa hawatakuwa na kitu. Nafikiri time imefika ya sala, tuache hapa hii kama ni mukaddima tu au utangulizi wa mlango wa kukopesha. Tutakuja kuendelea katika darasa ijayo. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe dhambi zetu sisi na watoto wetu na wake zetu na mama zetu na baba zetu na Waislamu wote. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala kila mwenye shida yake katika kazi zake, katika biashara zake, katika familia yake, majirani zake, Allah subhanahu wa ta'ala amuondoshee matatizo yake, na mwenye maradhi Allah subhanahu wa ta'ala amponeshe. Atujalie darasa hizi ni zitufae sisi na Waislamu wote, atusameh dhambi zetu na atupe mwisho mwema. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.